Bwana Bilal wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka ulimwenguni hakuweza tena kubakia Madina. Limadha? Kila kitu kinansimamia baina yake yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akafunga safari kwenda zake eneo la Sham, watazawaja hunak, akabakia hapo Damashq Daria, na akawa ni mwenye kuoa hapo hapo. Bwana Bilali yuko kwenye usingizi, akiamka baka bukaan shadida, alilia sana Bwana Bilali, matozi yanamiminika ndia mbili mbili. Fasalatuhu zawjatuhu, lipi linalokuliza, mbona walia sampuli kama hii? Usiku wa jana nilipokuwa nimelala nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye usingizi wangu anapeleka malalamishi kwangu mimi. Bwana Bilali, ni yapi tena haya? Mbona unigura? Ala tazuruni, huji basi ukaja ukanitembelea. Siku ile ile Bwana Bilali alifunga safari akaja akamtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Bilali alipoingia mji wa Madina, akaenda akaingia msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaanza kuswali tahiyat almasjid. Sasa Bwana Bilali ananyanyua nyayo zake akaingia kwenye rumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwenye rumu hiyo ya Mtume ndiyo liko kabri lake. Bwana Bilal alipokabili kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kwa njia ya heshima ya hali ya juu. Alipomaliza ziara ya kwenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kupambana na Bwana Abubakar. Bilal, tusikilizishe adhani yako, adhani ambayo kwamba ulikuwa ukimwadhinia Mtume Muhammad, tukuomba utuadhinie na kuomba unipe nafasi, mimi siwezi kuadhini tena baada nilipokuwa nikimwadhinia Mtume sallallahu alayhi wasallam, siwezi. Pale nikiadhini, nikimaliza kuadhini, nilikuwa nikienda kwenye rumu ya Mtume na nikimbishia nikimwambia as-sala as-sala as-sala, wal ana aqulu laha liman, hivi sasa nitakwenda kumwambia nani? Akaenda moja kwa moja katika barabara akapambana na Bwana Umar ibn al-Khattab. Bwana Umar akamwambia kumwambia Bwana Bilali, je, utachukua fursa utuadhinie na sisi baada ya kumwadhinia Mtume? Siwezi kumwadhinia mtu mwingine tena, naomba msamaha. Alipokuwa sasa yuwatembea kwenye barabara na wakaanza kumkabili Bwana Bilali bin Rabah, Al-Hasan wal-Husayn. Walipokuwa waja, Bwana Bilali akasangaa, hakuinua hatua tena mpaka alipofika huyu mmoja akamshika huku, mmoja akamshika huku, akawakumbatia. Akizunguka kwa Bwana Al-Hasan asikia harufu ya Mtume, akizunguka kwa Bwana Al-Husayn asikia harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Papo hapo mapenzi yake kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuona Mtume yuko kwenye mato yake, fabaka, akaanza kulia. Bwana Bilali, hutukui fursa wakati ukiingia ukatuadhinia na sisi kama namna ulivyokumwadhinia babu yetu. Hapa Bwana Bilali akainua mikono akasema, wajukuu za Mtume siwezi kuwakatalia. Bwana Al-Hasan wal Husaini sina ndia ya kukataa isipokuwa niwasikilize. Bwana Bilali akaenda akapanda pale pale alipokuwa akiadhini wakati wa Mtume yuko hai. Akaenda akapanda kwenye sakafu ya msikiti akaanza kuadhini, ikaanza kutingishika Madina alipoanza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wakaanza kubabaika, watu wakaanza kutoka masokoni, wakatoka majumbani na zilio, wakawa wanalia. Je, Mtume amefufuka? Ni sauti ambayo kwamba tulikuwa tukisikia katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wanawake wakaanza kupiga makelele ndani mwa majumbani yao, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hawakuweza wanawake kujimiliki nafsi zao, wakatoka kwenye majumba yao wakawa wanapiga makelele kwenye barabara za Madina, Abu Isa Rasulullah, Abu Isa Rasulullah, Abu Isa Rasulullah. Je, Mtume amefufuliwa? Alipofika kwenye ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ikawa sauti ile ya ashhadu anna Muhammadan Rasulullah haitoki tena, kwa kilio alichokuwa akilia, sauti haitoki kabisa. Ilisimama sauti ya Bwana Bilali, hakuweza kuikamilisha ile adhan. Bwana Bilali alipofika kilima cha ashhadu anna Muhammadan Rasulullah na kilio alicholia Bwana Bilali, akaliza na watu wa Madina wote, na hakuna siku ambayo watu waliolia watu wa Madina baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko hii siku Bwana Bilali aliposema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Madina nzima, wanawake, wanaume, watoto wote walilizana. Kwa nini Bwana Bilali analia? Tunafahamu mapenzi yake kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hawa na wao wanalia jambo gani? Wao walilia kwa kwamba Bwana Bilali walia, la kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam.